Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Kama sikusema muda wa kuwa nimeamrishwa kusema. Hawa ambao tumewakusanyikia hapa, tumeeleza sote katika dua yetu msikitini hapa, utukufu wao na ukubwa wao na kazi walioifanya. Hawa watu walitambua kuwa kuna maisha baada ya kufa. Tofauti ya sisi na hao, baadhi yetu wanadhani baada ya kufa mchezo umeisha, lakini baada ya kufa kuna maisha baada ya kufa. Yaani walioko kwenye makaburi yao wana uhai kama uhai wetu, tofauti tu maisha yao sio kama yetu. Kwa hiyo kufa ni intiqalu min halatin ila halatin ukhra, ni kuhama tu kutoka hali moja kwenda katika hali nyingine. Ndio maana maisha yamegeuzwa katika sampuli tatu: ad-dunyawiya walbarzakhia walukhrawiya. Maisha ya kidunia, maisha ya kibarzakhi na maisha ya kiakhira. Kabla hujafika kwa Mungu huko kunakoitwa akhira, kuna maisha hapa katikati yanaitwa almaishatu albarzakhia. Maisha ya barzakh ndio ambayo wazee wetu wako pale. Walijua ugumu wa pale, wakafanya hayo walioyafanya. Taabu ipo kwetu sisi ambao hatutambui ugumu wa pale na kujilimbikilia katika dunia mambo ambayo kwamba hayatotusaidia pale kwenye kabri. Mmoja katika washairi alisema, ajibtu liman ya'muru qusuran fasiha liyaskuna waqtan qalilan wa yarhalu wa yatruku qabran yaskunu fihi wahda zamanan tawilan thumma ya'ti yuharwilu ila mawqifin yashibu waliduhu wa tasqutu kullu dhati hamlin hamlahu wa min ba'dihi ahwal law qad ra'aytaha latallaqta ad-dunya bi thalathin mu'ajjali. Asema ajibu, naona ajabu sana, nashangazwa liman ya'muru qusuran fasiha, kwa mtu anayejenga majumba mazuri hapa duniani, nyumba milioni 300, liyaskuna waqtan qalilan wa yarhalu, ili aishi muda mdogo tu, miaka 50, 40, 60, alafu aondoke. Wayatruku qabran, aacha kujenga kabri, yaskunu fihi wahda, ataishi peke yake kwenye kabri, zamanan tawilan, muda mrefu, thumma yati yuharwilu, kisha aje akimbia hapo kaburini ile, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, watu watatoka makaburini mbio, yuharwilu ila mawqifin yashibu waliyu, mbio hizo anaelekea kwenye mawqifu ambayo mwana mdogo atafanya mvi kwa uzito wa siku hiyo. Asema wa min ba'dihi al-ahwal, baada ya hapo kuna vitisho katika hicho kiyama. Lau qad ra'aitaha, lau ungeviona hivyo vitisho, la talaqta dunya bi thalathin muajjali, ungeiacha dunia talaka tatu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla.
Sallallahu alaihi wasallam
Ndugu zangu, Sayyiduna Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu, yeye anasema alyawmu amalun bila hisabi wa ghada hisabun bila amal. Leo tumepewa fursa ya kufanya amali pasina kuhesabiwa, lakini kesho itakuwa ni hesabu bila kupewa fursa ya kufanya amali. Sasa mtu yoyote aliyejaaliwa akili na tafakuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuitumia fursa hii kufanya amali, kufanya ibada, kufanya taa, kwa sababu leo hakuna hesabu. Lakini ukishaumaliza huu umri wako ukaingia maisha ya barzakhi, kwa sababu maisha ya barzakhi ndio kituo cha mwanzo miongoni mwa vituo vya akhera na ni kituo cha mwisho katika vituo vya duniani. Na kama alivyosema Samahat Rashid Msuba, Kuna maisha baada ya kufa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa na kundi la maswahaba wake wakisafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepanda mnyama, wakafika mahali yule mnyama akafanya machachari, akawa hataki kupita. Mfano, msafara utokee hivi kuelekea hivi, yule mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hataki kukatiza hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaligeukia kundi la masahaba wake akawauliza, man ashabu hadhihi alqubur, ni kina nani waliozikwa katika makaburi haya? Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasu fil jahiliya, hapa walizikwa watu waliokuwepo katika zama za ujahilia, watu ambao walikuwa hawana dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kama isingekuwa ni kuzikana, la da'awtu llaha an yusmi'akum adhabu al-qabr, ningemuomba Mwenyezi Mungu akusikilizisheni adhabu za kaburi. Lakini kwa sababu nyinyi mna kawaida ya kuzikana, mtaogopa kwenda kufanya mazishi. Na ndio maana Sheikh akasema kuna maisha baada ya kufa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe za kwa nyingi kweli kweli. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo ambalo kwamba limetukusanya hapa ni linaitwa hauli, na maana ya hauli ni kwamba ni kila tukio linalofanyika baada ya kuzunguka mwaka, ndio huitwa hivyo. Na hauli ni tukio ambalo linaeleza watu wakikusanyika kuelezana mambo ya yule mtu ambaye kwamba wamemkusanyikia pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya, alikimchinjia Bi Khadija haswa mbuzi, akichinja na akiwagawanyishia wale rafiki zake Bibi Khadija, akikumbuka hata siku moja Hala alikuja kabisha katika mlango wa Bwana Mtume Muhammad, ndio Allahumma Hala, ewe Mola mjalie awe ni Hala huyo. Kweli akatokea akawa ni Hala, Mtume akafurahika. Mama Aisha katika wivu wake mpaka ilimpelekea Mtume akasema maneno makubwa, akikaa kidogo wewe mkumbuka. Allahu akbar! Kufahamu kweli ni majaliwa. Unajua leo imekuwa ni mtihani, mtu anajaza maktaba vitabu 1000, akisimama pale na kipara kanyoa na ndevu kaziachia, unajua ndo mwenyewe huyo. Hapana, vile ni vitisho tu, vile ni vitisho. Sasa unaona tulivyokaa hivi hapa, mabwana, hakuna dhambi hapa, ni thawabu tu.
Salu ala nabi.
Allah, hapa ni thawabu tu, hakuna dhambi hapa, sababu haya Mtume aliyafanya mwenyewe, mpaka akimtaja Bi Khadija mpaka mama Aisha anaingia wivu, bwana mzee yule, Mtume zikampanda yule, wallahi yule alinipa watoto wanawake waliponinyima, yule aliniamini watu waliponipinga, ikawa yule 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 ni haulio. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi wasallam wa baad. Nitumie dakika mbili kwa kusema misimu hii ya kheri kama hivi msimu wa Maulidi na misimu mingine ambayo kwa sisi wengine tunasafiri maeneo mbalimbali, huwa ni tiba kwetu. Kuna kauli nadhani Imam Shafi anasema safiru taswihu, safirini mtapata afya, au anasema safir fa inna fil asfari khamsu fawaid, si ndio? Safirini, safiri, safiri.
Safari ina faida tano. Ya kwanza nasema tafarruju hammin. Safari inakufanya uwe na furaha, hasa kama ni eneo ambalo hujawahi kabisa, au kama ni chombo ambacho hujawahi kukipanda kabisa. Kama ulikuwa hujawahi kupanda ndege na kwa mara ya kwanza, furaha inaweza kukufanya usilale. Kwa misimu ya kheri kwetu ni tiba. Wanasema amraduna laysat min al-ashyai allati naakuluha wa innama min al-ashyai allati taakuluna. Baadhi ya maradhi yanayotusumbua sasa hayatokani na vyakula tunavyokula. Yako baadhi ya maradhi yanaweza yakakutokea kwa sababu ya, lakini kwa sehemu kubwa maradhi yanayoisumbua jamii tulionayo leo na wakati mwingine mpaka kusababisha vifo yanatokana na vitu vinavyotula, sio tunavyokula. Kwa mfano, huzuni inapelekea tatizo la macho, na sio maneno yangu, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabiyadhat ainahu min alhuzni. Sawa, mzee Yakubu kwa huzuni ya kumkosa mwanaye Yusufu ilipelekea macho yake yakafanya weupe kutokana na huzuni. Kwa hiyo huzuni ndiyo iliyoathiri macho ya nani? Ya mzee Yakubu. Ghadhabu, hasira zinapelekea matatizo ya moyo, zinapelekea hasira kupandisha presha. Hasira inapelekea tatizo la upumuaji katika mfumo wa upumuaji, hasira. Na kubwa zaidi nimepewa dakika 2 Sheikh. Yapo matatizo ambayo leo yanapelekea vifo vya kujiua, si kwa wazungu na kwa Waafrika pia, wanatokana na tatizo la kutoweka wazi yanayoendelea ndani yao. Yaani mtu ana tatizo linalomla taratibu, lakini wanasema Waarabu al-ifsahu anidhati, wazungu wanasema self disclosure. Yaani matatizo ya watu kujinyonga leo yanatokana na wao kuwa na mawazo au maumivu ambayo wamekosa kumshirikisha mtu mwingine. Suluhisho lake linakuwa ni kujiua. Tutaendelea wakati wa magharibi. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Amma ba'd. Ndugu katika imani na jamii nzima ambayo tumeweza kukusanyika hapa, mimi nianze kusema kwamba hili ambalo linafanyika hapa ni maandalizi ya wazazi. Hili ambalo limefanyika hapa na linafanyika kila mwaka ni maandalizi ya hawa watu ambao tumewakusanyikia hapa, na maandalizi yanagusa malezi kama tulivyosikia hapa Sheikh Hassan akimwelezea mzee Ibrahim Kabeke, pamoja tunakuwa mwalimu lakini pia alikuwa mlezi. Sasa mimi niseme kwamba jamii yetu tutashindwa kufanyiwa mambo kama haya kwa sababu ya aina ya malezi tunayoyafanya kwa vijana wetu. Malezi yanayofanyika kwa sasa yanafanyika malezi ya bahati nasibu. Bahati nasibu kivipi? Ni kwamba uangalizi wa vijana wetu, mwongozo wa vijana wetu hawaupati kutoka kwetu, bali uangalizi na mwongozo wanapata kutoka sehemu nyingine. Lakini pia hata sisi hufikia hatua tukawaelekeza kwenye mwongozo ambao hauwezi ukaja kuleta matunda baada ya kuondoka kwetu. Unaweza ukakuta familia nyakati za usiku, ambapo ndio muda pekee wazazi wamepata kuungana na familia,
Lakini muda ule wanautumia katika kuangalia tamthilia. Utakuta baba, mama mpaka watoto wa darasa la 5 wamekaa wakifuatilia michezo ya TV. Lakini ukitazama hata ile michezo yenyewe, wale wametengeneza zile sinema kwa ajili ya kuonyesha watu namna ya kuhendo ndoa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini unakuta wanashirikishwa mpaka watoto wa darasa la 5 kufuatilia ile michezo. Familia nzima imekaa katika kujifunza kwenye TV. Mwisho wa siku tunasema haya ni malezi ya bahati nasibu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, naam, as-salatu alayhima wal istighfaru lahuma. Bwana mmoja akamwijia Mtume sallallahu kutoka katika watu wa Bani Salama, anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, je, lipo ambalo litakuwa limebakia nitakalowafanyia wazazi wangu baada ya mauti yao? Mtume akamwambia ndiyo. Akamwambia as-salatu alayhima ayi duau, ni kuwaombea dua na kuwatakia msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasalimia hata wageni wetu wajue huyu ni dokta katika lugha ya Kiswahili. Karibu tuwe salamu, na kama una neno la kuamkia wazee wako wa Ujiji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa majina naitwa Zakaria Nzuki. Nimefurahi kuungana na familia ya Sheikh Kabeke katika kuadhimisha dua ya mpendwa wao Mzee Ibrahim Kabeke. Ni jambo la kujifunza kwa namna ya pekee. Naweza nikazungumza kwa ufupi mambo haya hatukuwahi kujua, pengine waliolala wanaweza wakaombewa, waliolala wanaweza wakazungumziwa. Hii ni picha kubwa tumeipata kwamba watu hawa waliolala chini, nimesikia hapa kwamba wako hai, ukizungumza wanasikia. Ni vitu ambavyo tumejifunza sasa. Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya haya ambayo nimesema. Kila binadamu na walioko hapa tunapaswa tujifunze kwa tukio linalotokea hapa. Nimemsikia Sheikh mkuu, Sheikh wa Shinyanga anazungumza, wa Simiyu. Haya yanayotokea kama watu tusipoyaenzi yataendelea kuisha, hawa watapita, yatakwenda, yatakwisha, yatakwisha. Kama hawa sasa hivi wapo, sisi watoto wetu wataweza kutufanyia hivi? Tuna wasiwasi. Lakini kwa nini hawawezi kutufanyia hivi? Kulingana na namna ya maisha sasa hivi yalivyo. Basi kwa namna ya pekee tulioko hapa tunasikia maneno haya, mashehe, tujaribu kuhimiza familia zetu, na hilo ndio kubwa, kwa sababu haya yatakwenda yatapotea. Pengine shehe leo upo au familia yako ipo, hawa watoto wadogo ambao sasa hivi wanakuwa wataweza kuyafanya haya au watakuwa na moyo wa kuyafanya haya, hakuna mtu anajua, lakini sisi wenyewe tuna uwezo wa kuyatengeneza haya yakafanyika. Kama hatutaweza kuyafanya yafanyike, maana yake ni uzembe wetu sisi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu tuliokusanyika hapa, ni jukumu letu sote tuliokusanyika hapa kuandaa kizazi ambacho kitakwenda kuyafanya haya. Mwisho wa siku tusije tukajilaumu tupo makaburini, hakuna hata mtu kuja kutusalimia, hakuna mtu wa kutuzungumzia, hakuna mtu wa kutuombea dua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naomba tuzingatie haya. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.